Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Yebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kutoka kule nchini Morocco walipokuwa wameweza kwenda kwa ajili ya kuweza kuweka kambi ya siku 10 kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao. Unafahamu kwamba wameweza kufanya ongezeko jipya la wachezaji. Hapa nazungumzia usajili ambao umeweza kufanyika kwa ajili ya msimu wa 2021-22. Sasa wakaweza kurudi kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mawili. Hapa nazungumzia utambulisho wa jezi mpya ambazo watakazokuwa wanazitumia kwa msimu ujao. Hapa nazungumzia msimu unaokuja huu, msimu wa 2021-22. Pia jambo lao lingine kubwa, unazungumzia kile kilele cha Simba Day. Unafahamu kwamba Simba tarehe 19 wana jambo lao pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa unafahamu kwamba kuna jambo aga linafanyika pale, unazungumzia utambulisho wa wachezaji pia huo unafanyika, pia unazungumzia na mambo kadhaa waga yanafanyika. Sasa pia kuna game huwa pia inachezwa pale. Hapa nazungumzia kama ulivyoweza kuona Young Africa alivyoweza kucheza na Zanaco na kuweza kuchezea kichapo cha bao 2-1. Sasa wekundu wa Msimbazi, watu wengi walikuwa wanategemea kuweza kuwaona Al Ahly, lakini wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza kwa usiku wa jana, wakitangaza kwamba Simba itaenda kucheza na TP Mazembe kutoka kule nchini DRC ya Congo, na CEO Babra pia ameweza kufunguka kuelekea siku hiyo, na kwa nini haijawa Al Ahly imekuja kujitokeza TP Mazembe kama watu wengi walivyokuwa wakiweza kutarajia kwamba Al Ahly wanatua Bongo, kwa sababu wekundu wa Msimbazi wao waliweza kusema kwamba inakuja klabu kubwa barani Afrika ambayo imeweza kuweka rekodi kubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Al Ahly. Sasa CEO Babra ameweza kutoa ufafanuzi baada ya kuweza kuona hayo maneno yakiendelea mitandaoni. Anasema kwamba, namnukuu CEO Babra anasema kwamba tumejaribu kila njia kuweza kucheza na Al Ahly, lakini kwao kama mnavyofahamu kwamba ligi yao iliweza kusimama na ligi yao imeweza kuchelewa kuisha, kwa hiyo walikuwa wanahitaji muda wa kuweza kupumzika, kwa hiyo ikawa ratiba imeweza kuwa tofauti na ratiba ya kwetu, ambapo wao waliweza kuhitaji tucheze tarehe 21, lakini kwetu sisi tarehe 19 ndio tarehe ambayo tulikuwa tumeweza kupanga rasmi kabisa. Ila ni kweli tunacheza na TP Mazembe kutoka kule nchini Kongo. Tumewaalika na tuna imani hii ni klabu kubwa Afrika na ubora wake kila mmoja anatambua. Kwa hiyo tuweze kutegemea mazuri siku ya Simba Day, kama tulivyoweza kutarajia kuweza kucheza na Al Ahly, lakini imekuwa tofauti. Basi tutegemee kuweza kuona ushindani mkubwa kwa sababu TP Mazembe ni klabu kubwa kabisa barani Afrika. Bana, hiyo ndio alisema CEO Babra, na mimi nimeweza kumnukuu hapo kile ambacho ameweza kukisema. Sasa unadhani kwamba TP Mazembe ni nafasi nzuri ama ni klabu bora kwa ajili ya kuweza kupima ubora wa wekundu wa Msimbazi kwa siku hiyo ya Simba Day pale? Bana.